Maelekezo kutoka kwa katibu mwenezi wa chama cha CCM wa miaka ya zamani, lakini pia na balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba ambaye ni Humphrey Polepole. Maelezo aliyoyatoa kwa Watanzania na msisitizo kuwaomba Watanzania wakatae uhuni mara baada ya kuambia kwamba kuhusiana pia na mfumo wa kielektroniki ambao umeweza kuletwa pia na Tume ya Taifa, ambayo kiuhalisia wameweka mfumo, yani upige kula usipige kula, lakini kwa sababu unatumia kitambulisho cha NIDA basi ni lazima wewe utampigia kura na utaweza kuonekana katika kura ya chama cha CCM. Hayo yote yameweza kuzungumzwa na Humphrey Polepole huku akiwasisitiza kwamba wakati na muda rasmi wa Watanzania basi ni wakati mzuri wa kuweza kufanya maamuzi wa kukataa wahuni wote walioko ndani ya chama cha CCM, licha ya kwamba Tume ya Taifa iliweza kutoa barua na kukanusha taarifa ambazo ni za upotoshaji ambazo ziliweza kutolewa pia na kiongozi huyo balozi mstaafu wa zamani Humphrey Polepole, ambaye ameonekana akipotosha jamii na akipotosha umma kwa kuweza kuzungumza na kuwadanganya pia wananchi kwamba kutakuwa na mfumo ambao ni wa ulazimishaji wa kielektroniki wa ulazima, kwamba kwa sababu unatumia kitambulisho cha NIDA basi wewe ni lazima tu utapiga kura, yani haijalishi umempigia kura ambaye itakuwa ni kwenye chama pinzani, lakini wewe ni lazima utakuwepo tu katika mfumo na kuweza kuingia rasmi kabisa ndani ya chama cha CCM kwa kuweza kumpigia kura mwana CCM. Aidha, kama itakuwa ni kwa ugombea urais, basi ni lazima utapiga kura kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hayo yote yameweza kunukuliwa kwa Humphrey Polepole huku akiwasisitiza kwamba Watanzania wakikubaliana na jambo hilo basi watakuwa wameliwa na wasije kulaumu baadaye, kwa sababu yeye tayari ameshatoa taarifa na ameshavujisha siri inayoendelea. Sasa sina la ziada, cha msingi nikutane kwenye upande wa comment.